Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. So kuna hili swali ambalo linahusu wanawake wajawazito on whether mwanamke mjamzito anaweza kula maini au asiweze kula maini, na kuna baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo watu wengi wanajua huku nje, ikiwemo kuwa mwanamke mjamzito hawezi kula maini, na ni kwa sababu maini yako na vitamin A kwa wingi, na maini hayo kutokana na ile vitamin A inaweza kusababisha ukajifungua mtoto ambaye yuko na deformities ama yuko na maumbile tofauti. Now hiyo kauli ni kweli, ni kweli kuwa maini yako na vitamin A kwa wingi sana, na ikiwa uko mjamzito wa kuanzia mwezi wa kwanza hadi takriban mwezi wa tano, mwezi wa sita, ni rahisi sana mtoto wako kuweza kudevelop deformities. However, hali hii inaweza tokea ikiwa utakuwa unakula maini mara kwa mara, let's say kila siku unakula maini asubuhi, saa 7 jioni, maini kwa wingi. Kwa hivyo ikiwa let's say unakula maini tuseme mara moja kwa siku ama mara moja kwa wiki au mara let's say mbili tatu kwa wiki, uwezekano wa kuweza kutokewa na hali kama hii uko chini kidogo. Lakini pia nitaweza kuzungumzia sana wanawake ambao wako na ujauzito na wameenda hospitalini na wakaambiwa kuwa wako na upungufu wa damu. Kwa hivyo ikiwa uko na upungufu wa damu na let's say umefikisha miezi 4 kwenda mbele au hata uko chini ya miezi 4, unaweza kula maini lakini kidogo. Usile maini kila siku hapa na hapa, asubuhi, saa 7 jioni, hapa. Unaweza kula maini kama tuseme kwa wiki mara mbili kwa wiki au mara tatu kwa wiki kwa kiwango fulani ambacho ni sawa, lakini kama ushapitisha miezi 6, 7 kwenda mbele, mara nyingi hata ukila maini na hiyo vitamin A ambayo iko kwa wingi, uwezekano wa kuwa na deformities wakati huo ni mdogo sana, kwa kuwa mtoto ashatengezeka. Na hii inatokana na kuwa maini iko na aina fulani ya madini ya chuma ambayo ni rahisi sana mwili wako kuweza kuabsorb na kutengeza damu. Kwa hivyo ukila maini, uwezekano wa kuweza kuongeza damu ni rahisi sana kushinda kula mboga za majani ambazo ziko na madini ya chuma, lakini aina fulani ambayo ni tofauti ambayo mwili huwa haiwezi kuabsorb kirahisi. Shukran sana kwa kutizama video hii na tupatane katika video zitakazofuata.